Naam. Mwadia wakati wa Vijimambo, mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, karibu tuenende kwa pamoja. Na hii leo basi kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie. Kuna watu ambao wana hii tabia, kama wewe ni miongoni mwao, please achana nayo. Ushaiona mtu ambaye kazi yake ni kudiscourage tu, kazi yake ni kuvunja moyo tu, kazi yake ni katisha tamaa, kazi yake ni kuzuia kufanya jambo fulani. Maybe ni kwa sababu ya wivu, maybe ni kwa sababu anaona huwezi, sijui. I don't know if he or she is genuine or not, lakini kazi yake tu anataka usifanye kile ambacho wataka kufanya. Kwa mfano, wataka kuingia kwa ndoa, anakwambia hey, hey, ndoa siku hizi hey, watu wanaume ni ajabu, ni heri tu nikae single, mimi siwezi, niliamua. Yani anakwambia akiona unataka kuingia kwa ndoa anakwambia mm-mm. Haya, bahati mbaya aone yule ambaye ni mchumba wako ni wa kabila lingine tofauti, ndiye anaweza kuwa kai, wewe unaoa kwa kabila fulani, wa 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 wa, hiyo kabila wakangi kwa ndoa. Yani hata kama si kabila, labda ni katika ukoo fulani, jamii fulani, anakwambia hiyo jamii wanakuanga wachawi, wachawi kweli kweli. Yani kazi yake, he or she will never see anything beautiful, positive. Unapata kila wakati ako very negative, very negative. Wacha nikwambie, marafiki kama hao achana nao, maana hawatakufanya amount to anything. Kazi yao ni kudiscourage tu. They might be genuine in what they are saying, but hata kama ni genuine kwa kile ambacho wanasema, walikwambia kama ni jamii fulani, ukoo fulani wanakuwa hivi, walikwambia ni wote? Should we just take a blanket na tufunike kila kitu, seme kwamba to make a blanket assumption kwamba kabila hii wote wanakuwa hivi? I don't think so. Twahitaji kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba si wote, tujue kwamba si wote wana hiyo tabia. Ndio kunao wanaweza kuwa na hiyo tabia kwa hawa watu, lakini si wote. Kwa hiyo basi mtu kama huyo, kama kila wakati anakuambia, kila anakuambia ni negative, yani hata why on anything good. Kwambie hey, unaenda kununua nguo wapi? Huku kuna kuanga expensive, expensive. Wacha tu kununua, ni heri ukae na zile uko nazo. Yani hata kununua nguo shida. Ukitaka kuanzisha biashara kwambia hey, biashara unataka biashara gani? Huko utachomeka, pesa yake itaishia kule. Yani anajua vile atakudiscourage. Hakuna kitu mtu yafaa, mtu kama ni rafiki mzuri ambaye basi ana tabia nzuri, anafaa kuambia Victor, hiyo biashara unataka kuanzisha sidhani kama ni nzuri, haitakupa faida, ni heri ungefanya hii. Yafaa akupatie alternative. Lakini ukipata mtu ambaye kazi yake ni kuvunja moyo, kudiscourage, kuonyesha kwamba huwezi na akupatie alternative, think twice. Anyway, kama ni mmoja mwenye hiyo tabia, kazi yako ni kuvunja watu moyo tu, achana nayo. La sivyo, kama vile anavyosema, marafiki wote watakuhepa, utabaki alone. Si, hey, nakwambia. Aya, wacha niache pale. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, nami VMM, ukipenda Victor Mandala. Tabia chwara zaidi. Kama unayo, koma mara moja, au sio? Haya, ndio Vijimambo pale, mpendwa mtazamaji, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click your subscribe, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, au sio? Alafu baada ya sign in na Gmail account yako, click notification bell ambayo iko hapa kando, alafu saweza na mimi hivi thumbs up kama imekubamba, weka comment yako hapa chini na copy the notification pale juu, the link pale juu, share na kadhalika. Kwa hivyo subscribe, kimbia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, nitakuwa vema zaidi. Nawapenda sana. Make sure you subscribe, eh? Subscribe, click notification bell. Bye bye. Tabia chwara, achana nayo.